Mtazamaji wa Makopa Media, leo kwa mara nyingine tena katika kipande cha michezo tumekuja mtaani kuweza kupata dondoo mbalimbali, wananchi wanasemaje juu ya mechi ambayo inawafuata sasa, ambao wanakwenda kucheza na wapenzi na mashabiki wa timu hiyo Yanga Sports Club. Wanayo mengi ya kusema na tumejaribu kuingia mtaani kuweza kujua wana yapi ya kuongea na wana mtazamo gani juu ya mechi inayokuja, kuna ushindi au la. Kwa hivyo mmoja baada ya mwingine, hebu mbele yetu hapa tunaye bwana nani, kuna mshabiki wa Yanga hapa, atakwenda kujitambulisha jina lake na atatuambia kitu gani anachokiona juu ya mechi ambayo inatarajia kuja mbele yake.
Asante ndugu mtangazaji. Maoni yangu katika kuhusu hiyo mechi inayofuata tarehe 3, mimi na imani na timu yangu ya Yanga kwamba na imani pia na uwezo wa kocha Nabi kuwa akipanga kikosi chake sahihi na wale watu wake wale katika mfumo ambao anaweza yeye katika kupata ushindi, basi kila kitu kitakuwa kinaenda sawa sawa. Kwa hiyo mimi na imani na timu yangu ya Yanga kupindua meza, kila kitu kinafanikiwa, na wale Waarabu watashangaa, jasho la damu litawatoka.
Lakini hapo hapo kwa nini uamini kwamba wao mtakwenda kupindua meza na msifanye chochote katika uwanja wa nyumbani? Kwa sababu katika michuano kama hii, hasa katika nyanja za soka, mara nyingi mtu anatamba nyumbani kwake, lakini wewe umeshindwa kutumia uwanja wa nyumbani. Inakuwaje unakuwa na imani kubwa kwenda kufanya jambo lolote ambalo la kiushindi zaidi ugenini? Hebu tutoe wasiwasi katika hili.
Ndugu mtangazaji, mimi na imani wewe ni mtu wa michezo na uliona katika mechi iliyofanyika hapa nyumbani hapa, nilikuwa na uwezo kabisa wa kufanya jambo fulani, ila huyu mwenzangu, huyu mpinzani mwenzangu huyu mimi kufanya figisu hapa nyumbani.
Hiyo Simba huyo.
Huyu Kolo kanifanyia figisu na uwezo nilionyesha mwenyewe umeshuhudia. Wewe mtu wa michezo umeushuhudia. Sasa kwa vile mimi nimeona, wewe umeona ile mvua ilionyesha ile, si kawaida. Si kawaida.
Kwa hiyo unawaambia nini watazamaji kuhusu mvua ambayo imenyesha pale?
Naam, sasa mimi ninachoambia watangazaji Watazamaji kwamba wasije wakachukulia pressure sana ile mechi inayofuata.
Watazamaji.
Hii figisu figisu tuliofanyiwa na mpinzani, hii mvua ilionyesha ni mganga wao. Walitaka sisi tufungwe, ila sasa wamefanikiwa kwa upande fulani, ila kwa upande wa pili kule dua haiwezi ikafika.
Okay, asante sana kwa mchango wako. Labda waambie watazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Kalinyo, napatikana Hopak. Popote ukitaka kunifuata nifuate tu Insta kule. Andika tu Kalinyo, Facebook Kalinyo utanipata. Shukrani sana.
Okay, asante sana.